Mavazi yako leo hii yamekuwa na nakshi ya maneno yenye hashtag ya kawaida sana kuelekea mchezo dhidi ya Simba, pengine yana ujumbe gani hasa kuelekea mchezo huu?
Hapana, haina ujumbe wote. Hii ni vazi tu kama ambavyo wewe umevaa, ina ATM. Sasa sijui ATM unagawa pesa, sijui au Adidas inamaanisha gani kwenye nguo yako wewe. Kwa ni nguo tu mimi nimevaa, na hii ni brand ambayo ninayo. Na kwa hiyo nimevaa kama kitu ambacho ninacho cha kwangu. Ningeweza kuvaa yoyote ile. Kwa hiyo nimevaa hii leo.
Na mara ya mwisho dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Azam walionekana kuhamaki sana mara baada ya matukio ambayo yalifuata. Pengine kuelekea mchezo huu una kipi ambacho unaweza ukawaeleza, ambapo tunaenda kushuhudia Mzizima Dabi kwenye uwanja wa Chamazi Complex?
Mashabiki ni jambo moja tu. Wao ni sehemu ya club. Klabu ina vitu vingi. Klabu ina timu, klabu ina mashabiki, klabu inakuwa ina viongozi. Na inakuwa na miundombinu yake. Hivi ni vitu vinne vinaunda klabu. Kwa hiyo wao ni sehemu ya klabu. Klabu inatuma wachezaji 11 kwenda uwanjani kutafuta heshima kwa ajili ya klabu. Lakini hawa 11 wanabidi waungwe mkono na waliobakia huku. Miundombinu imeshaunga mkono kwa sababu imetumika kwenye mazoezi, viongozi waliandaa kila kitu. Kinachobakia sasa ni kwa mashabiki na wale 11 kupambana kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo tunawategemea wao wacheze nafasi yao kutupatia matokeo, na bila shaka inawezekana kwao kwa sababu tunawaamini wanaweza kufanya hivyo.
Na tukirejea maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club, aliwahi kukaririwa akinadi kwamba ligi ya safari hii ni dhaifu sana. Kwa hiyo ina maana tunaenda kushuhudia Mzizima Dabi ya timu dhaifu ndani ya msimu huu, ama kwako imekaaje?
Nadhani hilo ungemuuliza yeye ilikuwa sahihi. Mimi kwangu ujumbe wangu kwake yeye ni kwamba tunakwenda kwenye mechi kesho, mechi muhimu sana. Wana tabia za kuwasha moto uwanjani. Tumeona hata CAF wamewapiga faini kwa sababu ya kuwasha moto uwanjani. Sasa ombi langu ni moja. Pale Azam Complex sisi tuna ndege, kuna ndege yetu ya ardhini na paki pale. Unajua mafuta ya ndege yanavutia sana moto. Kwa hiyo wasije wakatunguzia basi letu. Wasije wakatunguzia ndege yetu, wasiwashe moto pale. Maana ile ndege mafuta inanasa sana, mafuta ya ndege yananasa sana moto. Kwa hiyo wasije wakawasha moto pale alafu basi letu lika na lile basi la taifa. Kwa hiyo wakatia hasara taifa, itakuwa sio sawa sawa, na huo ndio ujumbe wangu kwake. Lakini pia ningewakumbusha bodi ya ligi, kama ni bodi ya ligi, kama ni TFF au ni ile kamati ya maadili, nadhani yote ni mamlaka za mpira wa Tanzania. Msimu uliopita tulicheza na Yanga. Tulikutana kwenye Mapinduzi Cup kwenye nusu finali. Wakatufanyia matukio mengi sana ya kishirikina pale uwanjani. Baadaye tukakutana kwenye ligi. Mimi nikasema kwamba Yanga walitufanyia matukio ya ushirikina Zanzibar kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Nilipata onyo kali sana kutoka mamlaka za mpira kwamba nimewatuhumu Yanga kufanya ushirikina. Nilitegemea ningeitwa kuthibitisha kama kweli, kwa sababu nilikuwa na zile video ambazo hata CAF wametumia video kuadhibu Simba. Kwa hiyo nilitegemea labda ningeitwa, lakini sikuitwa, nikapewa onyo, nikakubali. Mamlaka unatii amri kwamba nimekubali, nimekiri, nimekosa. Mwaka huu Ahmed Ally ametoa video na yeye akiwatuhumu Yanga wale wale ambao mimi niliwatuhumu msimu uliopita nikapewa onyo kwamba Yanga wamefanya ushirikina. Na wakumbusha wamuonye basi, sio tu mimi nikisema Yanga washirikina naonywa, alafu mtu mwingine akisema Yanga washirikina haonywi, aonywe na Ahmed Ally, ili tuone tunacheza ligi moja. Kwa sababu isiwe ikaonekana kwamba Yanga wakifanya ushirikina dhidi ya Azam alafu Zaka akasema kwamba ametufanyia ushirikina, basi Zaka anakosa. Kwa nini anasema Yanga washirikina? Ila Ahmed Ally akisema Yanga wanafanya ushirikina hana kosa kwa sababu Ahmed Ally ni wa Simba. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa vile vile kama mimi ambavyo nilionywa, haikuchukua muda mrefu tangu siku nimesema na siku ya kuonywa. Na nilitegemea kwamba na sasa hivi Ahmed Ally awe ameshaonywa na mamlaka ili tucheze ligi moja.